Shirika la habari la Fox News limekubali kuilipa kampuni ya mashine za kupiga kura ya Dominion dola milioni 787 kufuatia kesi kuhusu kashfa ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020. Kampuni ya Dominion ilikuwa inataka faida ya dola bilioni 1.6 ikidai kuwa biashara yake iliathiriwa na kampuni ya Fox News baada ya kueneza madai ya uongo kuwa ilishiriki kumwibia kura Donald Trump. Afisa mkuu wa Dominion John Poulos amesema katika mkutano na wanahabari kuwa mpango huo ulijumuisha Fox News kukubali ilisema uongo na kusababisha uharibifu mkubwa kwa kampuni hiyo.
The truth matters. Lies have consequences. Over 2 years ago, a torrent of lies swept Dominion and election officials across America into an alternative universe of conspiracy theories, causing grievous harm to Dominion and the country. Today's settlement of $787,500,000 represents vindication and accountability. Lies have consequences. The truth does not know red or blue.
As I was preparing today to give the opening that I never got to give, I was reminded of the hell that the Dominion employees went through and continue to go through to this day. Money is accountability. And we got that today from Fox. But we're not done yet. We've got some other people who have some accountability coming towards them, and I'm very proud of the team from Susman Godfrey that has worked tirelessly for this case, and we'll move right on to the next one.
Tukirejea humu nchini, wafanyabiashara katika fuo za bahari wameanza kupokea mafunzo.